Dagi Empire. Mnyamwezi mwenyewe. Yaani hapo ndo akikuangalia kwa haraka haraka, anaweza kahisi kama unafikiria vitu vya maana. Kumbe hamna lolote yani. Kichwa kinawaza odds tu yani. Kichwa kinawaza kubeti tu yani. Na hapo tambo nahisi kama vile halina mkeka, ndio maana umetulia vile. Ingekuwa lina mkeka hapo ungekuwa busy na sukwa. Chwa chwa. Hivi labda nikuulize swali. Katika maisha yako ushawahi kuona wapi mtu kafanikiwa kupitia miujiza? Yaani kwenye success ushawahi kuona wapi miracle? Hivi huwezi kuiga Wanyamwezi kama sisi, eh? Unajua sisi Wanyamwezi tunawaso vipi mpaka tunawaka? Afu unakaa unafikiria beti, unafikiria beti. Kubeti hamna michongo. Hao wanaona wanapigiwa simu kwamba umeshinda milioni 10, milioni 100. Michongo ile wanakuzuzua, akili inalala. Yaani sasa mtu akiingia ghetto pale makaratasi kibao kwa ofisi ya kuombea kazi. Yaani kama vile CV zimetumwa yani. Makaratasi kibao kibao. Wewe tu kila siku unafikiria kubeti, tafuta michongo mjini hapa. Wewe uige Wanyamwezi. Eh? Mtu akija haraka haraka hapa kiniangalia mimi akikuangalia na wewe watu wale tofauti kwa sababu mimi michongo yangu hivi yani.
Unajua ni mdogo wangu. Kuangalia unakuja hapa unafoka. Unalalamika kuhusu maisha yangu. Maisha huyajui. Maisha hayana formula mdogo wangu. Siona mimi na beti hapa, kwa sababu mimi napenda kubeti. Ila maisha ndio yananifanya na beti. Nadhani gavo yetu mwenyewe unaona michongo hakuna. Tushamaliza chuo tumekaa mtaani hapa miaka mingi sana. Hamna ajira. Wewe sasa huwezi kuona umuhimu wa kubeti kwa sababu uko nyumbani. Unalala bure, unakula bure. Haulipi kodi, uchangii chochote. Ukitoka umeshaini, umependeza, umeenda kwa mademu zako, umekonga 2000 3000, umerudi. Unaona mwenyewe maisha umeyapatia. Afu sio kila muda mimi unaponikuta nimetulia hapo, unahisi mimi muda wote nawaza mikeka tu. Kuna muda nawaza sana mambo yangu. Sema tu ni vile hujui. Ile unachokijua wewe, ukishika simu yangu umekutana na applications za betting, ukiingia ndani kwangu umekutana na mikeka huko. Unaona kwamba mimi muda wote nawaza kubeti. Of course na beti. Na beti kuna muda inanisaidia. Lakini usifikie huko bana, unidharau kiasi hicho yani. Kuna muda mimi mwenyewe nafikiria michongo yangu ambayo wewe mwenyewe hujui yani. Alafu mimi na akili nyingi kukushinda wewe. Sijui unanielewa mdogo wangu? Kijumba cha ulisi kisikupe kiburi mdogo wangu. Ukiona kama mimi nakukwaza, basi wewe jikatae. Ukiona mimi nakukera, chukua begi lako ama nyumbani.
Ah, sasa unakuwa unafikia mbali brother.